Wachungaji na viongozi wote, tumefurahi sana kuja mahali hapa. Naitwa Bishop Kaguara na hudumu na Soul Harvesters Church International, na hawa wachungaji ni marafiki wetu sana. Tumebarikiwa kwa huduma yao na pia tumebarikiwa sana na kanisa hili. Kuna wakati pillars au wazee walikuja kule Karinga na wakatutembelea na wakatufundisha ya kwamba ijapokuwa unaweza msiwe mnafanya mkiimba mnafanya jambo moja kukiwa na rhythm, wewe ukiimba tu na umfurahishe Mungu ni sawa, hakuna mtu anakuja kuwapatia watu marks, wewe ni kumpendeza Mungu. Na kwa hivyo wazee wamechukua hatua, hata leo tumewaacha huko wakishindwa shauri yao, kwa sababu tulionyeshwa na wazee wa hapa, mtu asimame mahali pake na amtetee Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Akina mama nao wakaja wakawafundisha akina mama wetu mambo mengi, na mumeona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Sijui kama mliona hata kulikuwa na uniform. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wamejifunza mambo mengi na najua tutaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Ni vile vijana tu, vijana sijui hao hawajatembeleana, najua mchungaji atafanya jambo ili na vijana nao watembeleane, wajifunze kutoka kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Hii imekuwa ni siku ya akina mama na najua tumekaa hapa kwa muda mrefu, kwa hivyo singependa kuchukua muda mrefu kwa sababu najua tumekaa hapa sana. Mimi ni mwalimu wa profession na ukiwachokesha wanafunzi watajionyesha ni kama wako hapo, lakini hawako hapo, wako mahali pengine. Kwa hivyo sitaki I don't want to deceive myself ya kwamba Mungu hapa, ningependa kujihadhari nisije ni najihubiria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ningependa kusema kitu kidogo tu vile niseme ya kwamba usiku huu wa leo nilijua nitakuja mahali hapa, na nilijua ilikuwa ni siku ya akina mama, na huko Jiri kulikuwa kunanyesha, na nilipokuwa naomba na nasikiliza mvua ikinyesha, niliambia Mungu jambo moja: Mungu, tunaenda kule Baraka Deliverance Church, hebu na unyeshe mvua ya baraka. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya ile kazi mchungaji na pasta wanafanya mahali hapa, hebu nilikuwa naona zile sehemu zile, hebu na Mungu baraka zienee hata upande huo, watu na waokoke na wajae hilo kanisa, kuwe na wazee wanaokoka, akina mama wanaokoka, na vijana na hata watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niliona ya kwamba hata kama sita hubiri mahubiri ya kuwachosha, mimi nilionelea ya kwamba nifanye summary ya kuombea hili kanisa na kuombea haja zenu. Bwana asifiwe sana. Na kwa ule mchezo ambao mmeona mahali hapa, hebu nichukue sehemu kidogo tu. Kuliulizwa, tunajua Mordekai alimuokoa mfalme kwa kuleta habari ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anafanya mipango miovu. Bwana asifiwe.
Na kukaulizwa, je, yule ambaye amemfurahisha mfalme anahitajika kutendewa nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kueleza hili kanisa, hebu na kila mmoja wenu afanye juhudi ya kumfurahisha Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Inaweza ni kufagia hili kanisa, inaweza ni kufundisha wana wa Sunday school, inaweza ni kuongoza ushirika, inaweza ni kumwimbia Mungu kama vile imefanyika mahali hapa, inaweza ni kuwa na financial, watu ambao wana mali yao na wanaleta kwa kazi ya Mungu, jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja ilikuwa wako karibu, watoto walikuwa karibu kufanya mtihani. Yeye alikuwa ilikuwa grade 8 wakati huo, na yule mama alikuwa na msichana ambaye anafanya mtihani. Yule mama akanunua towel akaenda nayo katika kanisa na akafagia, akaosha hiyo kanisa ikawa safi kabisa. Bwana asifiwe sana. Si kwa kawaida kufanya hivyo na towel ambayo ni mpya, tunatafuta zile ambazo zimekaakaa, lakini yeye alinunua mpya na akafanya kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. Wakati yule msichana alikuwa anafanya mtihani, yeye alienda katika hiyo kanisa na akasema, Mungu, mimi sina mambo mengi ya kukuambia, lakini kumbuka ile towel. Kumbuka ile towel na ukumbuke msichana wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anasikia maombi. Aliona vile towel ilifanya na akajua yule msichana anahitaji kupita, na alipita na flying color. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutafute jambo la kumfanyia Mungu. Hebu rekodi ziwekwe huko zikingojea wakati wake. Bwana asifiwe sana. Matendo yamefanywa ya kumfurahisha Mungu, zile rekodi zinawekwa pale zinangojea wakati unaofaa wa Mungu kutembelea watu wake. Na Mungu atembelee kanisa hili. Mungu akumbuke vijana ambao wanamfurahisha Mungu, wasichana, akina mama wale ambao wanamfanyia Mungu kitu, wale ambao wanatoa hela zao, hebu na Mungu awakumbuke. Bwana asifiwe sana. Nisome tu mstari mmoja, Esther 9 na mstari wa 2. Nisome huo mstari alafu niweze kuomba na Mungu awakumbuke. Esther 9, Esther 9 na mstari wa 2. Hebu nisome Esther 9 and verse 1. Now the 12th month, that is the month of Adar, on the 13th day, the time came for the king's command and his decree to be executed. On that day, the enemies of the Jews had hoped to overpower them. The opposite occurred. Semeni, the opposite occurred. Mambo yalibadilika. The opposite occurred. In that the Jews themselves overpowered those who hated them. Bwana asifiwe. Kulikuwa kumepangwa tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wataangamizwa. Lakini kwa sababu kuna mtu ambaye alimfurahisha mfalme na pia kuna watu ambao waliomba, Mungu akaguzwa, And the opposite occurred. Bwana asifiwe sana. The tables were overturned. Mimi ni maombi yangu, the tables be turned in this gathering. Yale ambayo yamepangwa na shetani, watu wagonjeke, watu wawe fukara, watu wateseke, the opposite has occurred.
Amen.
Mambo yamebadilika.
Katika jina la Yesu.
Yale ambayo yalikuwa yamepangwa na mwovu shetani, vijana waharibike, watu wateseke, msiweze kuendelea katika kanisa hili, watu warudi nyuma.
Yes.
The opposite has happened. The tables have been turned katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi nimekuja kutangaza ya kwamba mambo katika hapa Baraka Deliverance Church yamebadilika. The opposite has occurred. Kule ambako kumekuwa na shida katika boma, watu hawasikilizani, the opposite has occurred. Mambo yamebadilika. Ya wale ambao wamefinyiliwa na kukosa fedha na wamehangaika kabisa, the opposite has occurred. The opposite has occurred kwa wale ambao ni wagonjwa, hebu na wapate uzima wao katika jina la Yesu. Zile businesses ambazo zilikuwa karibu kuangamia, the opposite has occurred. Mambo yamebadilika katika jina la Yesu. Wale watoto ambao wanasoma na wamesongwa na masomo na hawaelewi, mambo yamebadilika. The opposite has occurred katika jina la Yesu. Na kwa sababu kuna watu wamemfurahisha Mungu hapa wakiongozwa na Reverend na Pastor, the opposite has occurred katika jina la Yesu. The tables are overturning now katika jina la Yesu. Na hili linafanyika ili kujulikane ya kwamba Mungu anatawala na Mungu yu hai. God is sovereign, anafanya kile ambacho ameamua, na ameamua kubadilisha meza, sasa zimekuwa overturned katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ninawaomba msimame ili niweze kuomba. Tuchukue na sekunde moja hivi kuomba. Tuchukue, amwambie Mungu kitu. Shinda karabakanda tararaka bakasika daraba dakatara darabakanda bakasika takaraba daraba datararaka basika bakanda baba riraka bakanda tararaka bakasiba daraba batanda bakara basika shandiriba dakatararaba dakasiki takara babara ndiririba batanda babakasi tushandaraba bakanda kushindirika batanda kurababatanda babasika kushindikana bakanda. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Ushanda bakanda rubabatanda babasika shindikala babatanda urababatanda babasika ushandiri babakanda urababatanda babasika ushandiri babakanda tarara babatanda niribikanda babakanda ribabatanda babasika ushindi. Hebu tuombe maombi ya ushirika. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unabadilisha mambo. Kulikuwa kumetangazwa tarehe 13 mwezi wa 12 watu waangamizwe, lakini kwa sababu wewe Mungu ni sovereign, wewe unaweza yote, ukabadilisha hayo. Bwana, naomba juu ya kanisa hili, kuna yale ambayo yamekuwa yamepangwa na hata tarehe ilikuwa imewekwa, sasa hiyo tarehe imeondolewa. Mambo yamebadilika na yamekuwa tofauti. Kumekuwa na ule mpango wa watu kugonjeka, lakini Bwana nasema ni asante kwa sababu kupitia kupigwa kwa Yesu mambo Yamebadilika na watu wanapokea uponyaji wao katika jina la Yesu. Bwana anasema ni asante kwa zile biashara zilikuwa zimepangiwa na hata tarehe ilikuwa imewekwa ya kuangamiza hizo biashara. Sasa mambo yamebadilika katika jina la Yesu Kristo. Ile mipango yote ambayo imekuwa imepangiwa watoto ili wasiendelee mbele, ili wasimjue Bwana Yesu, ili wasikae katika wokovu, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika katika jina la Yesu. Ile mipango yote ambayo imekuwa ikipangwa ili watu wakose fedha, wakose hela, wawe masikini, sasa mambo hayo yamebadilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile mipango ya watu kurudi nyuma, ile mipango ya watu wasiwe katika ushirika, wasiwe na nguvu, wasikumbatie kazi ya Bwana na kuisimamia na kufanya na bidii yale mambo ambayo yalikuwa yamepangwa ili kazi ya Mungu isiendelee, hayo yamebadilika, hayo yamebadilika. Kazi ya Mungu itaendelea. Wazee watasimama na kazi ya Mungu, akina mama watasimama na kazi ya Mungu, wasichana na wavulana watasimama na kazi ya Mungu. Wale watoto wa Sunday school watafunzwa vizuri, watasimama imara, watakuwa ni kanisa la saa hiyo ingine katika jina la Yesu. Bwana nakushukuru, nasema ni asante. Wale waamini wa mahali hapa, hebu na milango ifunguke, milango ya fedha, milango hata ya magari, milango ya elimu, milango hata ya kwenda ng'ambo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu na ifunguke katika jina la Yesu. Bwana, simama, simama na kazi yako, ukitumia wapendwa hawa wakisimama na kazi yako, wale ambao Bwana wanakata kauli ya kwamba watasimama na kazi ya Mungu, watafanya bidii, wataombea kanisa, wataombea mchungaji wao, wataombea wa viongozi, watashikana, watakuwa na umoja. Bwana nasema ni asante kwa sababu mipango ya mwovu shetani imebadilika na mambo yamekuwa mapya. Kutakuwa na ufanisi, kutakuwa na kwenda mbele, kutakuwa Bwana na baraka zako katika jina la Yesu. Bwana namuombea mchungaji na hata pasta, namuombea favor kutoka kwako, na namuombea watu kusikana naye na kusimama naye, kumwombea na kusimama naye Bwana, ili kazi yako iweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa viongozi wa kanisa hili, elders na ngazi zote za leadership. Bwana, bariki wapendwa hawa, wale ambao wanasimama na kazi yako, hebu na ubariki hata familia zao, bariki mifuko yao, bariki biashara zao, bariki mambo yao yote na kile ambacho wanaguza, hebu na kibarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Viongozi wa akina mama, viongozi wa pila, viongozi wa vijana, viongozi wa watoto, children's ministry, hebu na wabarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba hata mabarabara ambayo yanaelekea sehemu hizi, hebu na itengenezwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wapendwa wa kanisa hili, hebu na wapate fedha hata za kuwawezesha kupata maplot katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, baraka zako na ziwe juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hebu na kuwe na furaha yako mahali hapa. The joy of the Lord is your strength. Hebu na kuwe furaha mahali hapa. Watu kutoka sehemu na sehemu wale wanakutana mahali hapa, na kuwe na ushirika mzuri, ushirika wenye nguvu, ushirika wa watu kushikana na kusaidiana na kuombeana na kuwatakia wengine kila mmoja mema katika jina la Yesu. Nguvu zote za shetani zimeshindwa katika jina la Yesu. Na kuja kinyume na laana zote ambazo zimeelekezwa watu wa Mungu.
Kule kufinyiliwa na kuja kinyume katika jina la Yesu Kristo. Naomba milango ifunguke ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa, pokea shukurani na pokea utukufu, maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki, awafungulie milango, muende mbali, mshikane. A healthy church is the best witness for hurting world. Hili kanisa likiwa na nguvu kwa wokovu na kusimama na neno la Mungu na kuwa na furaha, hili kanisa litakuwa witness kwa kule nje ambapo wanaumia na watakuja ili wapate msaada hapa katika jina la Yesu. Mungu akubariki mchungaji na wapendwa wa kanisa hili, na pasta, Mungu awabariki na familia zenu, na Mungu azidi kuwabariki katika kila njia.